Kuhusiana na kambi ambayo tutaenda kuweka kule nchini Tunisia, ikiwa ni ofa ambayo tulipata kutoka kwa klabu ya US Monastir ambayo tulifanya nao partnership. So bado mipango iko hivyo hivyo, na panapo majaliwa tutaelekea huko. Kinachoendelea hivi sasa ni kikao cha bodi ambacho leo kitakaa kwa mara ya mwisho kwa ajili ya kutengeneza sasa mfumo mzima wa timu yetu inaenda kufanya nini msimu unaofuata. Lakini taarifa za uhakika ni kwamba tayari maandalizi yote ya kuelekea nchini Tunisia yamekamilika. Tunasubiri tu tarehe rasmi ya kuondoka hapa nchini kuelekea kwa ajili ya maandalizi. Mikakati ni mizuri sana kwenye usajili kwa sababu tumefanikiwa msimu uliopita tufanye usajili mzuri ukatupa matokeo mazuri, na hiyo ndio inakuwa strategy yetu kuelekea msimu unaofuata. Unajua timu yetu bado ile Big Stars ipo kwa maana ya ni Singida Fountain Gate, lakini bado ni Big Stars. Mkakati wetu ni kusajili wachezaji wazuri, wakubwa, wenye uzoefu ili waweze kutufikisha kwenye malengo. So hivi sasa ninavyozungumza, kamati ipo kazini, kamati ya usajili inafanya usajili kwa kufuata mapendekezo ambayo yapo kwenye ripoti ya kocha ambayo imeshawasilishwa kwa uongozi. Kwa wanafanya usajili. Bruno Gomez tulimuongezea mkataba, kwa tutakuwa naye mpaka 2025 kutokana na kuonesha kiwango kizuri, na ni mchezaji ambaye ni asset kwenye timu yetu. Unajua timu inapokuwa na mipango ya muda mrefu, mipango mizuri ya kufanya vizuri, inabakiza kwanza wale wachezaji ambao ni muhimu kwenye kikosi. Ndio kilichofanyika. Kwa kuna wachezaji ambao tumeongelea kandarasi akiwemo Bruno Gomez, Yusuf Kagoma, Azizi Andabwile na wengineo ambao tutaendelea kutolea taarifa. So taarifa ya usajili ipo na inaendelea kuchakatwa. Muda ukifika, dirisha la usajili likifunguliwa, tutazidi kufahamu mambo mengi zaidi.